Waandishi wa habari, namshukuru Mungu. Mimi naitwa Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ambayo iko kwenye mkoa wa Tanga. Sisi tunahudumu katika mkoa mzima wa Tanga, lakini makao makuu yetu yako wilaya ya Lushoto. Na mshukuru Mungu kuwepo mbele yenu siku ya leo tunapoelekea jambo kubwa ambalo tunakaribia kulifanya la harambee kubwa ya kuchangia vituo vyetu vya diocese na kazi za diakonia ambazo zinafanyika katika diocese yetu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Diocese yetu ina vituo vingi vya kazi za diakonia ambavyo vituo hivi vinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo uchakavu wa miundombinu ya kutendea kazi, lakini ikiwepo pia ukosefu wa vitendea kazi vizuri. Kwa mfano, ukienda katika shule ya watoto wasioona Irente, miundombinu yao imechakaa sana. Mashine za kufanyia kazi wao, kalamu yao ni ile braille machine ambayo yenyewe kuipata moja tu ni fedha nyingi. Na kwa hali hii vituo hivi pia vinakabiliwa na madeni makubwa. Ndio maana tukaona tufanye harambee kubwa kwa ajili ya kupata fedha zitakazosaidia kuimarisha vituo hivi ili viweze kufanya kazi ya Mungu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ambapo kwa kweli tangu alipoingia madarakani hii ni mara ya kwanza kushiriki katika harambee kubwa ya jinsi hii ambayo inagusa sana moyo wa Mungu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 unaeleza juu ya dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane na maana yake wale wote wasiojiweza, kuwawekea msaada. Hiyo ndio dini iliyo safi. Na tunaona mama yetu ni mwanadini kweli kweli, kwa sababu katika kutenda haya ni kuhakikisha kwamba tunawaheshimisha hawa waliosahaulika. Katika dayosisi yetu tuna vituo ambavyo vina umri vingine wa miaka 100. Maana dayosisi ile ilianza mwaka 1890 walipoingia wamisionari, na kumeanzishwa vituo vikubwa, hospitali ya wagonjwa wa akili ya kwanza katika Afrika Mashariki iliyoko Lutindi. Ni hospitali kubwa na inafanya kazi kuhudumia wagonjwa wa akili. Hizi nyingine zimefuata, lakini ile ndiyo ya kwanza katika East Africa nzima. Tuna kituo cha watoto wasioona pale Irente, wanaita Irente Children School for the Blind. Kituo kile kinahudumia watoto wengi wenye madhaifu hayo ya kutokuona, na wengi waliosoma pale tunao wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali katika nchi hii. Kwa kuwa wamepita mahali pale, wasichana kwa wavulana ambao wamesoma katika shule hii. Lakini tuna kituo cha watoto yatima Irente Children's Home, na chenyewe ni cha siku nyingi. Kituo hiki kinahitaji misaada mbalimbali. Tunapokea watoto wa aina zote, wa dini zote ambao wanafika katika kituo kile kupata huduma. Wanalelewa, wanakuwa wakubwa, wengine wanarudishwa majumbani, wengine wanabaki pale, tunao wengine wanasoma hata sekondari.
Mimi naitwa Steve Nyerere. Hili jambo halina dini, hili jambo halina kabila, hili jambo linatuhusu sisi wote, maana wote tumezaa, tuna watoto. Kwa hiyo yanapotokea majanga kama haya, lazima wale watoto tuendelee kuwa nao kwenye shida na raha, nao waone wapo katika mfumo ule ule ambao wenzao wanao. Kuwa mlemavu sio kutokuwa ukose digrii. Kuwa mlemavu sio kutokukata tamaa usije kuwa naibu waziri, waziri au mkurugenzi wa shirika fulani. Kuwa mlemavu ni njia tu mojawapo ambayo labda Mungu kakupitisha, lakini unaweza kuwa zaidi ya na ukafika malengo yako. Lakini nchi ya leo ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ona Mungu alivyoleta maajabu yake. Taifa hili tusitegemee maendeleo yataletwa na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Tukiungana ndio tunaweza tukalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii baa, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa mimi nipongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa Keke, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kumgusa, kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza toka ameshika madaraka haya, nadhani hii ndo harambee ya kwanza anaenda kukanyaga. Na Samia rais wetu amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu, hata hujui zinatoka wapi, hata hujui zinazalisha tu. Watoto hawa wakifurahi, hata familia yako na maisha yako utaona yanaenda tu, hata hujui yanaenda tu. Watoto hawa wakifurahi, tunaweza tukajaza amani tele katika taifa letu. Tumekuwa wajinga sana kwa sababu tunashindwa kurudi kwenye kujenga nchi, tunakwenda kwenye vitu vya kipumbavu. Sasa turudini, tushikamane kujenga taifa letu. Taifa hili Mungu amelibariki, amelipa mikono yote miwili. Yapo mataifa mengine Mungu kapa mkono mmoja, na nyie ni mashahidi, lakini taifa hili Mungu kalibariki, kalipa mikono miwili. Taifa hili kila mmoja unamwona ndugu, hakuna Mtanzania anaweza kulala njaa. Watanzania tunapendana mno. Sasa turudishe ule upendo wetu kwa hawa watoto wetu. Kwa maana mimi niwapongeze sana KKKT, mmebuni kitu kizuri cha chuo, mmebuni kitu kizuri cha hospital, kuhakikisha hawa wanapata matibabu mazuri na matibabu yenye tija, kwa sababu huyu ni kama mimi leo huwezi jua, unaweza kutoka hapa wewe mpiga kamera mzuri sana nini, lakini huwezi jua mambo ya Mungu. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu. Chukua huyu ni mtoto wako wewe, chukua huyu na wale waliokuwa kule shule. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na kabineti yake yote. Nipongeze vyombo vya ulinzi vyote. Na narudia tena nimpongeze Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo la kihistoria linaenda kuandikwa kwa faida ya taifa letu.
Kwa jina naitwa Faustin Joseph Senga, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Irente. Sisi tunapenda kumshukuru Mungu aliye mwema aliyefanya siku hii kuwepo mahali hapa. Pekee sana tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika chagizo la kuchangia dayosisi yetu. Sisi tunampenda sana na tunamwombea kwa Mungu amfikishe siku hiyo ili aweze kuhudhuria. Mungu ambariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Maria James, natokea shule ya msingi Irente, nipo darasa la 5. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha tena siku ya leo tukiwa wenye nguvu na afya, na kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kukubali kuja kuchangia dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Na mimi niliyesimama hapa naamini kuwa Mungu ataniwezesha na mimi siku moja nitakuwa kama Mama Samia. Asanteni sana.